Na hii ndiyo challenge tuko naye mpaka leo, ya kwamba kuna watu wazuri nje ya Kristo na kuna watu wazuri ndani ya Kristo. Hawaijui haki ya Mungu. Wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa hivyo kuna haki mbili. Haki inayoletwa na matendo lakini haiko na Mungu, na kuna kutenda haki ndani ya Mungu. Is a great difference. Na hizi righteousness mbili, wakati Yesu alikuwa hapa duniani aliziaddress sana. Mtu mzuri kanisani lakini mambo ya Mungu hajashika vizuri. Mtu ambaye sio mzuri kanisani lakini mambo ya Mungu ameshika sana. Hiyo ni difference kubwa sana, ya kwamba mambo yote mazuri tunafanya, kama tunafanya tukiwa nje ya Bwana, hiyo haihesabiwi. Isaya alisema ni kama kuvaa nguo imeraruka. Hiyo ndio matendo yako mazuri nje ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo mazuri nje ya Kristo. Kuna mtu alikuwa anatuambia hivi, na alituambia kwanza, alisema Bwana asifiwe. Akasema wale wanaume mmebarikiwa, mko na pesa, ushukue single mother wawili ama watatu, wewe unawasaidia. Hey, hiyo ni kutenda matendo mazuri nje ya Kristo. Kwa sababu hiyo ni kama kusema wao men washukue wake wengine wawasaidie kwa sababu hawana msaidizi. Of course duniani itaonekana ni mzuri, amesaidika, watoto wamesoma, but iko nje ya Kristo. Na hivyo ndivyo dunia ilivyo. Watu wanafanya vizuri, lakini ikiwekwa kwenye ratili, si Kristo amemwambia afanye vizuri, kuna kitu anataka. Na Yesu aliongea kidogo juu yake. Nafikiria nitasoma maneno machache machache, lakini hii ni somo nimetamani sana kufundisha na ni ngumu kidogo, lakini lilifundishwa Romans sana. Na ningeomba leo tukiondoka hapa uende uangalie tofauti ya righteousness na holiness, vitu ambao watu wana confuse, utakatifu na haki. Haki ndio inatupatia mamlaka ya kusimama in the spirit world. Tunasema demon itoke na itoke. Hii ni haki. Haki ndio inaturuhusu tuombe vitu na tupewe. Na ndiposa Biblia inasema kwingineko tumefanywa haki bure, kwa sababu ni Yesu ametufanya haki bure. Kwa hivyo matendo yetu ya kidunia ikiwa ni mazuri, ni kama vile baba anasomesha watoto, hiyo ni haki, lakini anafanya hivyo akiwa nje ya Kristo. Ni vile watu wanasaidia wale wengine, lakini nje ya Kristo. So ninachagua maneno maneno ndio nifanye introduction ya hii topic vizuri. Pengine siku nyingine niweze kuipata nafasi mzuri. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani aliongea kuhusu hii righteousness mbili. Alisema righteousness moja ni ya mtu wa kidini. Yaani mtu ameshika dini na anatenda matendo mazuri, lakini ako nje ya Mungu, lakini ameshika dini. Na hiyo ni mtego mkubwa sana hata hapa Kenya. Kuna watu wameshika dini lakini hawako na Mungu. Lakini dini wameshika hivi. Hata everybody akiwaangalia naona, hata ukimwangalia uso unaona ile piety ya kuwa kwa dini, ile inaitwaje, utulivu wa uso, kwa sababu ako kwa dini, lakini out of God. So Yesu akasema kuna righteousness iko hapa duniani ya Pharisees. Akasema hiyo righteousness Mungu hayuko. Na watu walistuka sana. Mpaka Wafarisayo wakasema akufe. Kwa sababu wao walikuwa wanafikiria hivyo wanafanya, Mungu anafurahi sana. Lakini Yesu alisema hakuna. Na wale wamesoma Biblia mnakumbuka Matthew chapter 5 verse 20. Yesu alisemaje? Alisema haki yenu ikikosa kupita haki ya Farisayo, hamutaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kulingana na maneno ya Yesu ya Matthew 5:20, kuingia mbinguni kunategemea righteousness. Tuko na watu wengi holy, but they are not righteous. Holy people of God.
Amejitenga kwa ajili ya Bwana, anaomba, lakini kile anafanyia sister yake kinakataa, yeye hana haki. Kile anafanyia watoto wake hayuko mwenye haki. Kile anafanyia watu wale yako na deni yao sio haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua haki inatu confuse kwa sababu kwa mfano tuseme kuna mtu ameiba kwako nyumbani, ameiba simu, ameiba TV, ameiba kila kitu, alafu ameshikwa. Haki ni nini? Kumsamehe si haki. Huyu mtu anatakana apelekwe kwa kesi, awe punished. Hiyo ndio haki. Ndio hapo tunakuwa confused. Lakini sisi tunasema si TV yangu imeonekana, simu yangu imeonekana, mimi kama Mkristo nimemsamehe. Hiyo sio haki. Haki ni mtu akifanya kile amefanya awe punished, maana Mungu na yeye ana punish mpaka watoto wake kwa haki. In fact Mungu anakutandika viboko na haki. Anasema huyu apepe viboko 5, miaka 5 asipate pesa. Na ni haki. Hiyo sio kusema ati Mungu ni mbaya. Hiyo ni haki. Miaka 5 unalia mpaka inakwisha kichwa, mpaka unalala usiku unamwambia Mungu nishukue, na hakushukui. Ni haki. Mungu alipunish David na haki. David ikashukua Bathsheba. Mungu akakuja. Mungu alimwambia vizuri, David, nimekusamehe. Next, you will suffer for this with your family. Akamwambia nimekusamehe kabisa. Hii dhambi yako imeondoka, utakufa David. Lakini akamwambia unajua kile utafanyika. Hii dhambi umefanya kwa siri itakuwa inafanywa na family openly, itafanywa hadharani. Hiyo ndio haki. Lakini sisi tunafikiria haki ni umeshika mwizi unamwambia Mungu akubariki. Mimi nimeokoka, sitakuuliza. Hiyo ni udhaifu wa binadamu, hiyo sio haki. Bwana Yesu asifiwe. Haki ni Mungu kupeleka watu kwa moto na ni yeye aliwaumba. Hiyo ndio haki. Akiwaambia nimewasamehe wote, hiyo sio haki. Lakini wakisema nisamehe Mungu akiwa hai, hiyo ni haki kusamehe. Lakini kama hawakusema, haki ni kuwachoma. So ninataka ushike mambo ya haki is not as easy as you think.